Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika vikao vyetu vya ndoa kuangalia hili la kufu namna lilivyo na wanavyuoni walivyozungumza, jamaa waendelea kustadili ya kwamba si lazima hiyo kufu, aweza mtu kuoa, yani mwanamke ni kufu yake si kufu yake, ama mwanamke kuolewa na mwanamume iwe kufu yake ama si kufu yake. Kwa nini? Kwa sababu asema ad-dima'u mutasawiyatun fil jinayat, damu zote sawa katika makosa. Fayuktalu sharifu bilwadhi, mtu mtukufu sharifu aweza kuuliwa kwa sababu ya kumuua nyonge. Angalia, mbona amekuwa sawa. Walalimu biljahili, mwanachuoni na njinga, kukitokea kosa lau mwanachuoni atamuua njinga, kukithubutu mwanachuoni anauliwa. Angalia kisasi kimekuwa sawa au hadi imekuwa sawa. Fayuqasu alaiha adamu lkafaati fi zawaji, haya hukisiwa kwa kukosekana hili la kufu katika ndoa. Kwa hivyo huyu aweza kumuua huu, huyu aweza kumuua huu, iwe kufu isiwe kufu. Fa in kanat alkafaatu ghaira mu'tabara fi aljinayat, ikiwa kufu haikuzingatiwa katika jinayati, mambo ya makosa, fala takunu mu'tabara fi zawaji bil aula, haya haliwi la kufu kuwa ni lenye mazingatio kwenye swala la ndoa, hilo litakuwa ni aula zaidi. Pia ulama wengine wakaweka sawa hili, wakasema hiki kiasi, hadha qiyasun ma'al fariq, hiki kiasi pamoja na chenye kutofautisha hichi kiasi kwamba kuwa si sawa. Limadha? Lianna tasawi fi lqisasi fi masaili ljinayat, maana kuva sawa kisasi katika masala ya jinaya, katika masala ya makosa, inama tuliba limaslahati nnasi, hayo yametakiwa kwa ajili ya maslahi ya watu, wa hifdhi haqi lhayati, na kuhifadhi haki ya uhai, hatta la yatajaraa dhuljahi, mpaka sikiuke mpaka kuva nshupavu mwenye jaha na cheo, awi nasabi, ama mwenye nasaba kwenye muono wake wana nasaba kuu zichambuliwazo, ala qatli man dunahu mimma la yukafiuhu, kumuua ambaye ni wa chini yake kwa mtu ambaye hakufanana na yeye, ndio likawekwa hili la kisasi katika jinayati. Amma alkafaatu fi zawaji, ama kufu katika zawaji, kuwa sawa na kufanana katika ndoa, falitahqiqi masalihi zawjaini, hilo kuhakikisha maslahi ya mume na mke, min dawami lushra, kutokamana na kudumu tangamano, maa almawaddati walulfati bainahuma, pamoja na mawadda, mapenzi na mazoea baina yao. Wala tatahaqqaqu tilka almasalih, haya hakikiki maslaha hayo, illa bishtirati alkafaati, isipokuwa kwa kusharutisha hili la kafaa, iwe ni lazima kufanane, huyu afanane na huyu kinamna ilivyotajwa na wanavyuoni. Sasa kuna na rai ya pili. Rai ya pili ambao ni rayu jumhuri lfuqaha, ni rai ya jamhuri ya mafakihi, yakiwemo madhehebu manne. Na madhehebu manne tukisema hivyo huwajua ni madhehebu gani na gani na gani. Wakasimama msimamo anna alkafaata shartun fi luzumi zawaji, kafaa, kufu, kufanana, kuwa sawa mwenye kuoa na mwenye kuolewa ni sharti katika kulazimika hili la ndoa. La sharta sihati fi, si sharuti la kuswihi, ni sharuti la kulazimika. Amalan bil adillati altaliya, kwa kuzitumia dalili zinazofuata. Minas sunnati wal ma'quli, kutokamana na sunna, hadithi na mambo ambao hukubali akili yanayoingia akilini, kwamba kuwa kufu ni sharti. Kwenye sunna, msimamo wa jumhur umesimama kwa hadithi ya Ali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia thalathun la tuakharu, mambo machache hacheleweshi. As-salatu idha atat, swala ikihudhuria. Waljinazatu idha hadarat, swala ikiwa tayari, wakati wake ukiwa tayari.
Jeneza likiletwa, jeneza hili hakuna kucheleweshwa. Wal aimu idha wajadat laha kufa. Na aim ni temko lililotafsiriwa mwanamke asiyokuwa na mume akipata mume kufu yake, na mwanamume asiyekuwa na mke akipata mke ambao ni kufu yake, basi halicheleweshwi hilo ufungwa ndoa. Ni hadithi aliyopokea Tirmidhi wal Hakim ana Ali, na iko katika Nailul Awtar ya Shaukani volumu ya 6 safha 128. Dalili hiyo ya hadithi kwanza. Wa hadithu Jabir, na hadithi ya Jabir inayosema msiwaozeshe wanawake isipokuwa ozesheni walokufuna wao, na msiwaozeshe wasiozeshwe wanawake isipokuwa na mawali wao, na hakuna mahari chini ya dirhamu 10. Ni hadithi ya Jabir, rawahu Daraqutni an Jabir bin Abdullah, na katika riwaya na katika silsila ya wapokezi pana Mubashir bin Abdullah matruk, kwa wanavyoona mustalah, matrukul hadith, yako katika Nasbu Raya volume ya 3 safha 196. Tutaangalia juu ya kuwa matrukul hadith ulama walivyosema. Pia wakasema hadithi ya Aisha asema chegueni kwenye matone yenu ya manii, kuchegua yatakwenda kuwekwa wapi? Chegueni pa kuweka hao matone yenu ya manii, na waozesheni wale ambao ni kufu. Ikiwa ni mwanamke wa kuozeshwa, mume asawazike naye, akiwa ni mwanamume ataka kuoa, mkewe amesawazika naye. Imepokewa kutokamana na hadithi ya Aisha, pia hadithi ya Anas na hadithi ya Umar ibn al-Khattab min turuqin adida kulliha dhaifa, kwa ndia nyingi ambazo zote hadithi itakuwa ni dhaifu. Kwenye volume ya pili safha 197 Nasbu Raya. Sasa kuna na hadithu ya Ibn Umar sema al-arabu ba'dhuhum, Waarabu baadhi yao, akfaun li ba'd, ni kufu ya baadhi nyingine. Qabilatun biqabilatin, kabila kwa kabila. Wa rajulun birajulin, na mwanamume kwa mwanamume, mtu kwa mtu, kwa maana wanafadhiliana, kwa maana akfa, wanasawazika, wanakuwa sawa. Walmawali ba'dhum akfa'u li ba'd, hata wale ambao ni mawali wenye kumiliki watumwa, baadhi yao vile vile hufanana na baadhi. Qabilatun biqabilatin, kabila kwa kabila. Wa rajulun birajulin, na mtu kwa mtu. Hii ni hadithi rawahu al-Hakim an Abdullah bin Umar wa huwa hadithun munqati', yametajwa katika Nasbu Raya kwenye pia ni Nailul Awtar. Sasa haya ambayo yamezungumzwa na jumhuri kwenye hizi ahadithi zote ambazo tumeziona zina dhaaf kwenye sharia ya kimustalah, ulama wetu kisha wametuambia nini kwenye kustadiliwa kwa hizi? Kwa maana jambo la kufu ni amrun mu'tabar, ni jambo ambalo lenye kuzingatiwa katika masala ya ndoa. Na kwenye warajulun birajulin illa haikun au hijam, haya tutakuya kueleza kwenye vikao vinavyofuata. Hawa mbona wamefanyiwa istithna? Kisha tutaangalia lenye nguvu kwenye masala haya, kwenye kufu mtu asimame msimamo gani? Amuoe tu ala al-itlaq, mtu awe kufu yake ama asiwe kufu yake, au mtu kwenye kuoa ama kuolewa kupatikane taqyid, ili libaki hili la alkafaa kwenye vikao vitakavyofuata, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.